Na kwingineko mtazamaji, baada ya kufungwa gerezani kwa muda wa miaka 25 katika jela la Kamiti Maximum, hatimaye Francis Tobigo amerejea nyumbani kwao huko Nakuru. Francis alitiwa nguvuni kwa kesi ya mauaji akiwa na umri wa miaka 15. Mtazamaji, hii hapa taarifa ya Kamche Menza akielezea mbwembwe za familia ya Tobigo katika kaunti ya Nakuru.
Ni jamaa, ndugu na marafiki waliokusanyika hapa eneo la Wanyororo, kaunti ya Nakuru, kumkaribisha Francis Tobigo kwa vishindo baada ya kuwa mbali nao kwa miaka 25. Ni mwana wa pekee kwa Bi Julia Njeri. Furaha iliyoko hapa haifichiki, huku yeye mwenyewe akibubujikwa na machozi. Siku ya leo ilikuwa ndoto kwake.
Nashukuru sana sababu mi ni mgeni hapa, na kusema ukweli nawashukuru sana. Mungu awabariki sababu vile wamenipokea ni kama mimi ni mtoto wao kabisa.
Nilikuwa na hakika ya kwamba ati Mungu atanisikia maombi yangu na atanitolea hiyo mtoto yangu. Na nafurahi sana sana siku ya leo kwa maana namuona ndio huyu.
Aliwaondokea akiwa na umri wa miaka 15 tu baada ya kutiwa mbaroni kwa kesi ya mauaji. Sasa amerudi akiwa mtu mzima, mkononi akiwa na mfuko huu wa bidhaa zake binafsi.
Kifungo nilikuwa nimefungwa kifungo cha President Pressure, ambapo ndio president anaweza nitoa. Nimekaa hii miaka yote sasa sijaiachiliwa, apili kanikata. Leo ndio nimeachiliwa na president, rais, president wetu Uhuru.
Sasa ni kumwambia tu asanti. Hakuna kitu naweza kumfanyia au nini, lakini ni kumshukuru na kumwambia asanti. Hata sasa akiwa mbali namwambia tu asanti.
Anasema maisha ya gereza kama kawaida si rahisi, lakini alitafuta mbinu maalum za kushirikiana na askari jela.
Nilijifunza kazi ya mbao, kutengeneza stulu kama hizi, viti, hata zile viti zinakaliwa na wabunge, sisi ndio tumetengeneza. Niko na grade 1 na ambapo inaweza nisaidia.
Jirani waliofika kumpokea hata nao wameahidi kumsaidia kujiinua maishani.
Akipumzika kidogo kwa muda, nitatuma chairman wangu ya Uwezo akuja amzungumzie, kwa sababu sasa ana kipawa, ana grade, na unajua grade ya prison ni ya juu sana. Kwa miaka 25 ile kazi amefanya huko kwa jela, hiyo lazima hiyo ataweza tengeneza vitu mzuri sana.
Sasa ni mwamko mpya kwa Francis na mamake. Kwa kweli hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kamche Menza, KTN News, Nakuru.
Kwingineko mtazamaji, ilikuwa ni shangwe vifijo zilizoandamana na nderemo kwa familia ya William Ombati mwenye umri wa miaka 79 baada ya yeye kufunga ndoa na mkewe Truphena Ombati aliye na umri wa miaka 67. Harusi hiyo mtazamaji ilifanyika katika kijiji cha Nyamache, kaunti ya Kisii. Victor Ogale na taarifa zaidi.
Mzee William Ombati alimchumbia Truphena Ombati mwaka wa 1964 na wakajaliwa kuwa na familia. Hata hivyo, wawili hao hawakufanikiwa kufunga pingu za maisha na ilichukua juhudi za mwanao mkubwa ambaye ni kasisi katika kanisa la Kabarak, Paul Ombati, aliyemsihi babake kuchukua hatua hiyo.
Niliona Mungu iko kwa roho yangu. Zamani nilikuwa mbaya, lakini Mungu akasema hapa pahali wewe iko, hapa ni pahali mbaya, kuja kwa mimi. Alafu nikakata kauli, kasema lazima nikuje nifanyie Mungu kazi.
Harusi hiyo ilifanyika katika kijiji cha Nyamache, kaunti ya Kisii, ilihudhuriwa na jamaa na marafiki, kando na wazee wa kijiji waliofurahishwa na wazo alilochukua mzee Ombati.
Nikashangaa, lakini nikafurahi sana, na ikanionyesha kwamba huyu mzee amekumbuka mambo ya Mungu na Mungu anapenda harusi ya aina hii.
Love they have for one another. After getting married for more than 53 years, they still love each other, walking with each other.
And this is very exciting and it's something we encourage.
Yeah, niko na furaha kweli kabisa kwa sababu kuona wazazi ambao wamekomaa kiasi wakifunganishwa harusi inapea hata sisi wenye ni wachanga motivation zaidi kwamba inaweza fanyika, it's something which can be done.
Baada ya harusi hiyo, karamu iliandaliwa nyumbani kwao.